Haraka sana ya vijana kuingia kwenye mahusiano kabla ya umri ambao upo sahihi.
Sure.
Kwa namna ambavyo tunaenda, unaona madhara yapi? Kwa sababu tunaona kijana hajafika miaka 18, binti hajafika miaka 18, he or
I say mother.
Ashaolewa.
she is very free to do what he want to do or she want.
Brother na dada zangu hapa ni big challenge kwa sababu wanakuwa ni mothers ambao bado immature mothers. Kuna baba ambao ni immature fathers. Watengenezwa hapo.
Mm.
Sababu kubwa ni nini? Tunasema ujana hapa katikati bado ni utoto nusu na utu uzima nusu. Ubongo wake, development ya brain upande wa logic huu anasema ni prefrontal cortex, inakuwa haijakamilika vizuri. So wazo lake anasema natamani niwe na mtu wangu, anatamani kuwa kama mtu mzima, lakini plan za kuwa mtu mzima, kujisimamia, approach nzuri ya kumtafuta mwenza hajui, kwa sababu bado hajakuwa fully matured. Anakurupuka. Akishakurupuka kwa sababu alikosa miongozo ile, anakuwa na mtu ambaye atapata naye ujauzito labda, alafu yule mtu hayupo tayari psychologically kuwa baba.
Mm.
Understood? Au yule mwanamke amekuwa not psychologically fit ready to be mother. Kwa sababu kuna tofauti ya binti, mwanamke, binti, mama na mke. Yote ni transformation ya mindset. Kwa hiyo sasa kama huyu mtoto hajakuwa tayari, naona tatizo commitments nyingi ambazo zinakuwa not fulfilled, uchumba unaishia pale pale. Alafu naona mauaji kwa sababu huyu mtu akili yake bado mood swings. Teenagers ni maji ya moto, teenage, umri ambao bado uko race sana, sio adult.
Yeah.
Kwa pale mambo mengi yanakuwa ni mood swings, nataka leo, kesho sitaki, ukinizingua na kuacha. Na kucheat, kujionyesha ni part of lifestyle. Kwa kama mwenzangu niko naye hajakuwa matured, atanionyesha kwa watu, atacheat na mwingine, mimi nita attack, nitakuja kuwapiga risasi au nitakuja na mimi kujiua kwa sababu bado fully matured.